Kiujumla tumejiandaa vizuri kuweza kupambana katika mchezo wa kesho. Na sisi kama wachezaji tumeweka dhamira ya kuweza kumaliza ligi vizuri kwa kuweza kupata matokeo ya pointi 3.
Namungo wamefanya vizuri katika mchezo uliopita na nyinyi mchezo uliopita mlitoka sare. Kipi ambacho kipo kwenye akili yenu kuelekea mchezo wa kesho, ili hali nyinyi mpo nyumbani mbele ya mashabiki wenu?
Namungo haijafanya vizuri jana tu, Namungo imekuwa ikifanya vizuri katika mwenendo mzima wa ligi. Kwa hiyo tunaiheshimu kwa sababu ni timu nzuri na wachezaji wazuri. Umeona? Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi tumejipanga nacho, tunajua kabisa tunaenda kukutana na timu ambayo iliyo bora. Kwa hiyo tunataka kuonyesha sisi ubora wetu kwa kuweza kupata matokeo. Unajua ili uwe bora lazima umfunge aliye bora au upate matokeo mazuri kwa timu iliyo bora. Kwa hiyo tumejipanga kwa hilo, tunajua Namungo ni wazuri sehemu gani na tunajua Namungo na madhaifu sehemu gani. Kwa hiyo tunataka kutumia yale madhaifu yao ili tuweze kuadhibu, lakini pia yale mazuri yao sisi tuko tayari kukabiliana nayo ili asiweze kutuathiri.
Ni mchezo wa mwisho kufungia msimu huu. Una neno lipi la kuambia mashabiki wa Mbeya City ambao wamewasupport msimu wote huu ambao unaelekea kuisha kesho?
Ambacho naweza kusema tu, kwanza tunatoa shukrani zetu za dhati sana sisi kama wachezaji. Tunawaalika tena kwa mara nyingine tuje kujumuika pamoja katika mchezo wa kesho. Waendelee kutupa support. Tunajua ni wajibu wao kuja uwanjani, lakini pia